Mi sikuwa nafikiria kama siku moja nitaioa. Nilikuwa na admire wale watu walikuwa a priest. So nilikuwa naona kama siku moja nitakuwa priest.
Thomas tulipatana 09, it was on a Sunday 29th saa 10 ya jioni. Nakumbuka vizuri Madhi alikuwa na chama, alafu tulikuwa tunaishi na sister ya Madhi. Sasa akaitwa na boyfriend yake. Tulikuwa tumetoka church, tukakuja tukapata wamama wamefika chama, sisi tukasema wacha tujiexcuse tusikae hapo na wamama. Sasa akaitwa na boyfriend yake, mi sikuwa na boyfriend that time. Akaniambia si unipeleke. Mama alikuwa mkali, nikamwambia he, mi wacha nikae hapa, mi sitaenda na wewe, tusikuja kuchapwa na wewe na madhi. Akaniambia hapana, si twende tu, mi hatutakaa. Kamwambia sawa, tukaenda.
Kuna kajoint tulikuwa tunapenda sana kwenda tukiwa wakati nimekuja Nairobi. Wakati niko kazi Nyeri nilikuwa nakuja over the weekends, nakuja tuna hang out na my friends. So huyo rafiki yangu neighbor huko nyumbani alikuwa na girlfriend, lakini mi sikuwa naye. So girlfriend akakuja kumsalimia. Wakati alikuja ndiye alikuja na Anne.
Kapata two guys wamekaa wakikunywa ka drink. Si tukakaa chini tukabaiwa soda. Mi was very naive, nilikuwa nashindwa ai, sikukataa soda, nilikunywa by the way. Tukakaa hapo, my aunt wakaongea na boyfriend wake.
Si amekuja na mrembo, mi nika develop interest.
Sasa tukitoka ndio Thomas alisema, su naweza nisaidia namba yako? Mi sikukataa, nikampea namba. In fact alikuwa wamalize hiyo walikuwa wanafanya na friend yake, alafu arudi Nyeri. Alikuwa anaishi huko that time. Sasa Thomas hakuenda hiyo Nyeri. Alipostpone, akanicall hiyo usiku, kaniambia sijaenda Nyeri, tunaweza meet kesho. Nikamwambia mi siwezi pata time ya kutoka, my mom ni very strict. Sasa nikabahatika, sasa kulikuwa na sistangu ule last born alikuwa anaenda shule. My mama akaniambia enda uchukue sister yako na urudi. Sasa mi nikatoka mapema, kaenda nikacall Thomas tukameet.